Mamlaka ya usafiri wa anga ya Kuwait imeachia video mpya inayoonyesha sekunde za mwanzo za kile ilichodai kuwa ni shambulizi la drones ya Irani aina Shahed lililolenga jengo la abiria la terminal katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait, tukio lililosababisha taharuki kubwa, majeruhi na kusimamishwa kwa muda kwa baadhi ya shughuli za usafiri wa anga nchini humo jana Jumatano, Juni 3 mwaka 2026. Kwa mujibu wa taarifa ya mamlaka, video iliyotolewa inaonyesha hali ya mwanzo kabisa ya tukio hilo wakati mlipuko au athari ya mashambulizi ilipoanza kushuhudiwa karibu na eneo la terminal, huku sauti za tahadhari na harakati za haraka za kiusalama zikionekana kufuatia tukio hilo. Maafisa wa usafiri wa anga wa Kuwait walisema video hiyo inalenga kuonyesha ukubwa wa tukio hilo pamoja na mazingira yaliyokuwepo ndani ya moja ya vituo muhimu zaidi vya usafiri wa anga nchini humo wakati shambulizi hilo lilipotokea. Kwa mujibu wa maelezo ya awali yaliyotolewa na serikali ya Kuwait, drone hiyo inayodaiwa kuwa ya Iran ilielekezwa katika eneo la Terminal 1, jengo kuu la kupokea na kusafirisha idadi kubwa ya abiria wa kimataifa wanaotumia uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kuwait kila siku. Terminal hiyo hutumiwa na mashirika mengi ya ndege ya kimataifa na ni moja sehemu zenye shughuli nyingi zaidi nchini humo, jambo lililoongeza hofu kuhusu madhara ambayo yangetokea kama uharibifu ungekuwa mkubwa zaidi. Mashuhuda waliokuwa ndani ya jengo hilo wakati tukio hilo walieleza kuwa kulikuwa na hali ya sintofahamu baada ya kusikika kwa mlio mkubwa uliofuatiwa na tahadhari za kiusalama. Wengine walidai kuona wafanyakazi wa usalama wakikimbia kuelekea maeneo mbalimbali ya terminal, huku baadhi ya abiria wakihamishwa kwa haraka kutoka maeneo ya kusubiri safari kwenda sehemu salama. Katika baadhi ya maeneo ya jengo hilo, shughuli ziliripotiwa kusimama kwa muda, huku maafisa wa usalama wakihakikisha kuna tishio jingine lililokuwa likiendelea. Wizara ya Afya ya Kuwait ilisema watu kadhaa walijeruhiwa katika tukio hilo, kama wafanyakazi wa uwanja wa ndege, wahudumu wa usafiri wa anga na baadhi ya abiria waliokuwa ndani ya terminal wakati huo. Ingawa maafisa hawakutangaza mara moja idadi kamili ya waliojeruhiwa ndani ya eneo la uwanja wa ndege pekee, walieleza kuwa baadhi walipata majeraha yaliyotokana na mabaki ya vioo, mshtuko wa mlipuko na msongamano uliojitokeza wakati watu walipokuwa wakikimbia kujinusuru. Kutokana na tukio hilo, mamlaka za anga za Kuwait zilichukua hatua za dharura kwa kusimamisha kwa muda baadhi ya safari za ndege na kuweka viwango vya juu vya tahadhari katika viwanja vya ndege vya nchi hiyo. Baadhi ya ndege zilicheleweshwa kuruka au kutua, huku tathmini ya usalama ikiendelea ili kuhakikisha hakuna hatari nyingine iliyobaki katika eneo hilo. Vikosi vya usalama, polisi na wataalamu wa milipuko pia walitumwa kufanya uchunguzi wa kina katika maeneo yaliyoathirika. Serikali ya Kuwait imeeleza tukio hilo kuwa ni shambulizi dhidi ya miundombinu ya kiraia, ikisisitiza kuwa kulenga uwanja wa ndege unaotumiwa na raia wa kawaida ni jambo linalotia wasiwasi mkubwa kwa usalama wa eneo lote la Ghuba. Maafisa wa serikali walionya kuwa mashambulizi ya aina hiyo yanaweza kuhatarisha maisha ya abiria wa kimataifa, wafanyakazi wa anga pamoja na shughuli za biashara zinazotegemea usafiri wa ndege katika eneo hilo. Wakati huo huo, Wizara ya Mambo ya Nje ya Kuwait iliripoti kuwa baadhi ya maeneo ya kidiplomasia pia yaliathiriwa kwa namna fulani kutokana na mashambulizi yaliyotokea nchini humo, ingawa maelezo kamili kuhusu kiwango cha uharibifu hayakuwekwa wazi mara moja. Kwa upande mwingine, Iran haikuwa imetoa tamko rasmi la moja kwa moja kuhusu video iliyotolewa na mamlaka ya Kuwait au madai ya kuhusika na shambulizi hilo wakati taarifa hizo zikiendelea kusambazwa. Hata hivyo, tukio hilo limeongeza mvutano mkubwa wa kisiasa na kijeshi katika eneo la Ghuba, hasa wakati ambapo tayari kulikuwa na hali ya taharuki kutokana na mashambulizi ya makombora, drones na operesheni za kijeshi zinazohusisha Iran, Marekani pamoja na washirika wa Magharibi na mataifa ya Ghuba. Wachambuzi wa masuala ya usalama wanaonya kuwa kulengwa kwa miundo mbinu ya kiraia kama viwanja vya ndege kunaweza kubadilisha kwa kiasi kikubwa hali ya usalama katika eneo hilo, kwani viwanja vya ndege ni vituo muhimu vinavyounganisha biashara, safari za kimataifa na operesheni za kibinadamu.
Endapo mashambulizi ya aina hii yataendelea, kuna hofu kwamba mataifa mengi ya Ghuba yanaweza kuongeza mifumo ya ulinzi wa anga karibu na viwanja vya ndege, bandari na vituo vya mafuta na maeneo ya kimkakati ili kuzuia madhara makubwa zaidi.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.